Naam, karibu katika makala ya Simulizi za Vashi leo, mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji. Leo hii japo nimewahi kuzungumzia hili kwenye video ya maadhimisho ya siku ya Kiswahili ulimwenguni mwaka wa 2023.
Mpenzi wa Kiswahili, maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani ukipenda SIKIDU yalifanyika kwa mara ya kwanza kabisa Julai 7 mwaka 2022 baada ya shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO kutenga tarehe 7 Julai ya kila mwaka kuwa siku ya kuadhimishwa kwa lugha hiyo duniani kote.
Ningependa kukujuza kwa mara nyingine tena, maana wengi wameulizia nini asili ya Kiswahili, mbona Kiswahili, mbona Swahili, nini maana ya Mswahili, uhusiano wa Kiswahili na lugha au lafudhi zingine ni upi? Wengi wetu tumeharibu maana halisi ya neno Mswahili kwa kulitumia kuashiria yeyote anayezungumza Kiswahili. Naomba kukujuza kuwa Mswahili ni mtu asiyekuwa na lugha nyingine yoyote ya jadi isipokuwa Kiswahili. Ni mtu anayeishi mjini na ambaye lugha yake ya mwanzo ni Kiswahili. Kadhalika, Mswahili ni mwenyeji wa mwambao wa pwani ya Afrika Mashariki na visiwa vilivyo karibu yake, ambaye anazungumza Kiswahili kama lugha yake halisi. Mbali na hayo, Mswahili kwa maana nyingine ni mtu mjanja. Naam, Kiswahili ni lugha ya Kibantu yenye misamiati mingi ya Kiarabu kwa karibia asilimia 35 na ya Kiingereza pia kwa asilimia 10. Ni lugha ya Kibantu yenye asili ya mwambao wa pwani ya Afrika Mashariki yenye lahaja mbalimbali na ambayo inatumiwa na watu wengi wa Afrika Mashariki na ya Kati na vilevile wa kimataifa. Inakadiriwa kuwa watu zaidi ya milioni 20 kila siku hutumia Kiswahili kama lugha yao ya kila siku. Lugha hii inayozungumzwa katika kanda ya Afrika Mashariki na sehemu za Marekani inahusisha utajiri mkubwa wa misamiati, misemo, methali, mashairi, mafumbo, vitandawili na nyimbo. Kiswahili pia kinatumika katika sehemu mbalimbali ama sehemu fulani za taifa la Uchina. Kiswahili kilianza takriban miaka 800 hadi 1000 iliyopita katika mazingira ya vituo vya biashara ya pwani ambako wafanyabiashara kutoka Uarabuni, Uajemi na Uhindi walikutana na wenyeji wa Afrika. Lugha kuu ya kimataifa ya biashara wakati huo kilikuwa ni Kiarabu. Kufuatia mazungumzo na kuingiliana kwa maneno kati ya wafanyabiashara hao, lugha mpya ilijitokeza wakati wenyeji wa pwani waliokuwa wasemaji wa lugha za Kibantu walipopokea maneno mengi hasa ya Kiarabu katika mawasiliano yao na kisha kuzaa Kiswahili kama lugha baina yao, na kilikuwa na lahaja nyingi kutokana na lugha mbalimbali za Kibantu zilizochangia katika eneo husika. Kwa hiyo msingi wa Kiswahili ni sarufi na msamiati wa Kibantu pamoja na maneno mengi ya Kiarabu, kwani karibu theluthi moja ya maneno ya Kiswahili yana asili ya Kiarabu. Tangu karne ya 19, Kiswahili kilianza kuenea barani kwa njia ya biashara. Kando ya Kiarabu, toka zamani pia kuna athira ya lugha mbalimbali kama Kiajemi, Kihindi na Kireno, na kuanzia enzi za karne ya 20 hadi sasa maneno mengi yamepokelewa kwa Kiswahili kutoka kwa lugha ya Kiingereza. Mfano, katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, maneno fulani ya Kifaransa yamehusishwa kwenye Kiswahili. Wanahistoria wanasema kwamba sarufi ya kwanza pamoja na kamusi ya Kiswahili ya kwanza viliandikwa mwaka wa 1848 na Dokta ama Daktari Ludwig Krapf huko Rabai Mpya, wakati huo ikiwa Mombasa na kwa sasa ni Kilifi au kaunti ya Kilifi. Na labda pia kama jinsi tulivyozungumza hapo awali, wajiuliza neno Swahili ni nini? Naam, Swahili ni istilahi ya Kiingereza kwa maana ya lugha ya Kiswahili. Kiswahili ni istilahi inayotumiwa kumaanisha lugha ya Kiswahili kwa lugha ya Kiswahili. Kwa kifupi, tunapoandika maneno hayo kwa lugha ya Kiingereza tunatumia neno Swahili, na tunapoandika kwa Kiswahili tunatumia Kiswahili. Kiambishi ka Au kipenda K katika lugha ya King'eng'e au Kimombo, kinachotangulia neno Kiswahili kinaashiria shina linalofuata ni jina la lugha. Kwa mfano, lugha ya Kiswahili, Kifaransa, Kiganda, Kireno, Kibajuni, Kiingereza, Kijerumani na kadhalika. Na mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji wangu, nakomea hapo kwa sasa, na haya ni makala ya Simulizi za Vash. Tunasema kwamba simulia kwa Kiswahili, Kiswahili kitukuzwe. Mie ni wako mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, Bwana mwanahabari Dickens Luvanda.